Mimi najijua, mi isipokuwa matiti nikonayo, hii vitu zingine zote ni mwanaume. Na mi niko na familia. So mimi, hivyo ndivyo nilizaliwa.
Welcome to my YouTube channel again, Esther Migwi. Thank you very much for the support. Nilisema kwa channel yangu tunaweka yote wazi, hakuna kuficha, hakuna kuongea vitu haziko reality. Kuna zile vitu watu wanapitia hawawezi ongea kwa channel yangu, zote tunaweka wazi. Last time nilimake video about LGBTQ. And on my opinion, nilikuwa najua tu watu wengi ucrowd chase, especially Kenya. Watu wengi ucrowd chase wakisema mimi, as long as the organization is ready to fund them, I can be whoever I want to be. But wale watu unaona our crowd hawasemi kwa sababu kwa hii Kenya inakuanga illegal. So huwezi ona mtu amecome out akisema mimi ni gay hivi. Wale watu magay wa ukweli hawasemangi, wanajificha huko kwa ground. But kwa LGBTQ kuna transgender people. Kama hujaelewa, transgender people ni wale watu gender yao yenye unaona wako nayo saa hii si yenye watu walikuwa wanadhani wako nayo. Especially umepata mtoto, tuseme umepata mtoto, unajua ni mtoto kijana, but akifika place anaanza kuwa na vitu zingine zina develop kama ni za msichana. So watu hawajawahi understand. So transgender people wamepitia mambo mingi sana, but wanaogopa tu kusema. So inafika place mtu kama ni transgender inabidi ajifiche. Najiuliza swali ni, kuna mtu alichoose azaliwe venye ako? Hapana. So leo niko na transgender man, nataka aniexplainie ile discrimination amepitia na ile mambo amepitia. Wacha nimkubali ajiintroduce. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina unaweza tuambia unaitwa nani na umetoka wapi na umesomea wapi?
Kwa majina naitwa Erastus Maina Mwangi. Mi ni mkazi wa hapa Thika. Mi nimelelewa hapa Majengo na mimi nimekuwa kutoka 1 mpaka 8 nimesoma mzuri na Mungu akanisaidia nikamaliza mzuri na mama yangu nikisoma hiyo mama yangu akaaga. Sahii mi nimelelewa na baba na mi nilizaliwa nikiwa kijana. No mimi sahii nimekuwa nikienda nikipata tuseme nimeenda kazini, unaona naanza kubaguliwa, unasikia mwingine anaanza yaani kukaa kaa ananitusi ati niko na matiti na mi ni kijana. So wacha nikuambie, Mungu ndio huwa unatusaidia na tu hivyo mtu ameumbwa usijichukie. Hivyo umelelewa na mzazi wako usijichukie, tokea na watu ufanye kazi kama wale watu wengine. So mimi nimelelewa huku Thika na nimesomea huku mpaka 1 mpaka 8 na mimi hata nikienda kazini huwa nafanya kaa wanaume wale wengine. No mimi ni mwanaume.
Maina, ulizaliwa ukiwa kijana na mimi najua we ni kijana juu hata mamako alikuname Maina. Ulianza kuona change kwa mwili lini? Wacha tu nikushikie hivi.
Mimi nilianza kuona change kwa mwili tuseme saa zile nilimaliza 8. So sikuendelea na shule. No si change kubwa juu hata nilikuwa na mwili kubwa sana, hata nilikuwa na hema. So mimi nilianza kuona change hivyo, nilianza mwili ikaanza kupunguka.
So ukiwa primary ukuwa una feel yani ni kama we uko na yani uko na usichana ndani yako, ulikuwa unaisikia?
Hapana, sikuwa naisikia.
Na ukiwa primary hakuna mtu alikuchekelea ama bado ulikuwa kijana kabisa, hakuna sign ulikuwa nayo ya msichana?
Nilikuwa tu na hiyo sign. Sign ilianza tuseme nikiwa tuseme mtoto, no mimi sikuwa na yaani hata tulikuwa tunacheza mzuri.
Ukiwa mdogo ulikuwa kampani yako unataka ya wasichana ama ya boys?
Mi nilikuwa nacheza na boys. Mi nilikuwa nakaa na boys.
So change ulikuja kuiona lini ukiwa na miaka ngapi?
Change nilikuja kuiona saa zile tuseme nimemaliza 8 saa hii unaona Sema mwili huwa inaanza kupunguka, unaona saa hizo mtu huwa anaona change. No, mi pia niko na familia na niko na bibi. So mimi hata mi nikienda kwa wanaume huwa sistuki. Juu mi ni mwanaume mwenzao.
So ushawahi pitia discrimination juu uko na matiti, watu wanaanza kukubully wakikuchekelea ama?
Nishaipitia.
Ilikuwa aje?
Ilikuwa hivi, tuseme naenda pahali kazi, unaona wanaume wanasema ule anakuwa na matiti, ule wachana. Yaani mtu anakaa kaa ni kunijudge. No, mimi naambia Mungu, mimi Mungu ndio umenilea hivyo. So mimi hata akinitusi sitajiandika hapa. So hata mimi ati niogope mwanaume hapana. Mi siwezi ogopa mwanaume. Na mi sikuangi ati na hiyo feelings ya mimi ni mwanaume. Na ni mwanaume ako pia na familia. Na mimi huwa sijudge. Juu hivyo ndivyo Mungu amenilea kwa mwili yangu.
So tuseme ukiwa kijana, ukianza kufeel unataka kuchokoza msichana, ilikuwa na shida ama watu walikuelewa tu? Ulipata stress?
Hapana, mi sikupata stress. Mi nilikuwa nachokoza tu kawaida kama wanaume wale wengine. Hata saa hii tukipatana na mwanamke namchokoza kama wale wanaume wengine. So mi hata akiona hivyo niko ni vile Mungu amefanya mwili ya. So hakuna vile ati naweza jijudge. Hata nikienda kazini ukinitusi, mi sitajudge. Mungu hivyo amenibariki, hivyo ndivyo nitakaa. So mi siogopi.
Na wakati ulianza kuchokoza wasichana, the first love of your life, ama yule msichana wa kwanza ulichokoza ndio ulioa?
Hapana, si yeye.
Wengine ulidhani wamekukataa juu uko na matiti ama uli?
Wengine walikuwa wananibagua.
Wanakwambia maneno kama?
Walikuwa wananiambia, "Hey, Maina na wewe siku hizi, ai, tunakushuku." Nawauliza mnanishuku kwa nini? So mimi hata sikuwa na wajudge.
Oh. So alafu tuseme unachokoza msichana, hajawahi fika place ameongea vitu zako mbaya ukafikiwa nazo?
Hapana. Sijawahi.
Sasa ulikuwa umeniambia hapo awali watu hukubagua ukienda kazini. Wanakubagua aje?
Yaani unaona nikiwa kaa nimevaa vest, kaa tumetoa t-shirt, unaona mtu anakuangalia, yeye anakuuliza, "Niki?" Yaani unaona, so wewe unamwambia mimi ni hivyo na mi siwezi yani kujijudge. Juu niko na familia, nataka kunini familia ikule. So nikibagua kazi hakuna siku ati familia yangu itakula.
So kazi unafanyanga kama wanaume kwa mjengo ushawahi enda?
Nishaienda, nishaifanya.
Ulipitia mabaya?
Sikupitia mabaya hivyo sana. Juu pengine unapata tunaenda na watu tunajuana. Unaona? Tunaenda tuseme kaa ni kikundi, tunaenda kikundi kaa watu watano hivyo, unasikia naitiwa pengine kazi ya mbao hivyo, haziri hakuna kazi, naenda huku mtaa natafuta tafuta vitu, nikiona vitu nashukuru Mungu.
Umesema umeoa, uko na watoto?
Niko na watoto.
So hao watoto wanajuanga ile situation uko nayo ama hawajawahi jua?
Hawajai jua. No, ananijua mi ni baba. Na bibi anajua ni mi bwana yake.
Wow, that's good. So Maina, sahi kuna hii mambo na magay, wale wanaume wanapendana wanaume wenyewe kwa wenyewe, na watu kama wanakabiliana na hiyo mambo, juzi ilikuwa ina trend the whole of last month and even this month. So unawezaje ambia mwanaume mwenye ana opt kulala na mwanaume mwingine na yeye ameumbwa akiwa mwanaume kamili?
Mi naweza mwambia hivi kitu moja. Hakuna kitu Mungu amesema kitu mbaya kaa kulala na mwanaume mwenzako. Hata ukiona mwanaume ako na matiti, usimchekelee. We ambia Mungu, ama ukichekelewa acha kufikiria hiyo maneno. Juu unaweza fikiria hiyo maneno ufanye vibaya na hivyo si poa. That is, we enda kazini, fanya kazi, ama wale wanalala pamoja, wachana nao walale pamoja. No, hiyo ni laana kwa Mungu, usikaitikia hata kama uko na matiti, usikaitikia uambiwe na mwanaume mwingine mwende mlale na yeye. Hiyo ni laana hata kwa Mungu.
So in terms of dress code, kuvaa, inakupeanga stress juu saa zingine unaweza vaa t-shirt ikuwe inaonyesha sana. Inakupeanga stress ama where you are comfortable with any dress code?
Mi am Kila kitu nikipata navaanga. So mimi hakuna ati vile nitajificha, ati kuko na jua ati nikose kutoa nini, ati nikose kutoa t-shirt, juu wanaume wako wamejaa kwa barabara, nitatoa.
So hata vest unaweza vaa na utembee huwezi feel.
Hata vest naweza vaa. Hata nikiwa kwa nyumba, hata nikiwa kwa plot kule nakaa, navaanga vest na anashinda hivyo. Hata kwa duka naenda hivyo na narudi. So mimi hakuna vile ati naweza jijudge. Na hivyo ndivyo Mungu ameniumba.
So nataka uangalie hii kamera. Kuna msichana amezaliwa akiwa mwanaume. Lakini sasa venye amegrow, okay, au matransgender wengi, mi najua as a parent wanapitia mambo mengi. Kuna mtu ako pale, ako na ndevu, lakini ndani ni mwanamke. Unaweza mpea advice gani ndio akabiliane na wale watu huchekelea watu?
Mi naweza mwambia hivi. Kama unapitia challenge kama hiyo, weka Mungu mbele. Mungu huwa anabariki na Mungu huwa anatoa hiyo uoga. Usikai ogopa kuambia mwanamke ama mwanaume, mimi niko na hii kifaa ama niko na hii ingine. Mwambie, hata enda uambie wazazi wako, nyinyi mmenizaa na mi nataka kuwaambia mi niko na hii kifaa. So mimi sitaenda ati pale nijinyonge ama nikunywe dawa nimuache. Hiyo ndiyo Mungu amenipatia na Mungu amenibless na hiyo. So wacha kujudge mtu ama wacha kujudge binadamu. Fikiria, enda uambie mtu mi niko hivi na hivi, mi nakaa hivi na hivi, na God utaona atakubless. Hiyo uoga itatoka, surely uoga itatoka. God atakubless.
So kulingana na venye najua kuna wale watu kama mtu amezaliwa kama we obvious we ni mwanaume kamili, lakini sasa uko na breast. So ushawahi sikia kuna time imefika unasikia unaweza fanyiwa surgery utolewe matiti ukae hivyo tu kama mwanaume, ama uko comfortable ukiwa hivyo?
Ai, mimi niko comfortable. Mimi hakuna kitu ati niende hospitali. Mimi hivyo Mungu amenibariki, hivyo ndivyo nitakaa. Milele yangu kukufa daima. Nilee familia yangu, mimi hakuna surgery nitataka.
Uko sawa ukiwa hivyo?
Mi niko sawa, niko hivyo.
Na ni kitu gani ingine ushawahi pitia ukasikia inakubore na watu hawajawahi elewa ma transgender?
Mi kitu inaniboingi ni wanaume kulala na wanaume na wanawake kulala na wanawake. Hiyo kitu ni laana. So mimi hivyo naweza ambia mtu hivyo Mungu amekubariki, kaa hivyo.
Alafu ushawahi pitia maybe kuwa kwa situation yenyewe wanaume juu wanaona uko na matiti wanaanza kukuapproach wakidhani wewe ni gay?
Hapana, sijaipitia kitu kama hiyo. Sijawahi pitia.
Okay.
Juu tunajuana kutoka kitambo na wale tunakaa nao tumelaniwa. So wanajua ule ni kijana fulani, hata nikitoka huku nikienda fulani wanajua ule ni familia fulani. So mimi hakuna ama unasikia naitwa baba nani. So mimi hakuna vile ati nishai approachiwa ati kuambiwa ati wewe ni gay, hapana.
Na kwenye unakaa hujawahi face discrimination yeyote?
Hapana, sijawahi face.
Watu wanakupea respect kama mwanaume?
Kama mwanaume.
Wow, that's nice. So Maina, kuna wale watu wanaonanga juu uko na matiti ni kama hukai mwanaume kamili, unaweza watu explainia hapo?
Naweza mwambia hivi, mi nilizaliwa nikiwa mwanaume. Na mimi najijua, mi isipokuwa matiti nikonayo, hii vitu zingine zote ni mwanaume. Na mi niko na familia. So mimi, hivyo ndivyo nilizaliwa.
So isipokuwa matiti na ndevu uko sawa?
Ndevu niko sawa.
So ni experience gani worst ushawahi patana nayo ukidate msichana?
Nilikuwa na kadem nikiwa tuseme 17 hapo. Halafu hako kadem niliendanga tu nako. Nikakadate, tukakuwa tunaenda date nako. No siku moja kwenda hivi nako kwa kitanda, hey, akaonanga hivyo, hey, kakaniambianga we hapana.
So,
So hiyo kitu mi hata si nikaambia God, mi sijui ni aje naweza fanya. Kadem kakaruka. No tukakaakaa nako, tukakaakaa nako, tukadate one year, tukakaakaa nako. By the way kakakuja siku moja kakakubali.
Na ukapita.
Na nikapita. So hiyo ni kitu iko.
So hata haikukuaffect.
Haikuni affect.
So ni wasichana wangapi ulidate ndio upate the love of your life?
Nimedate wasichana kama 6 hapo, 5.
Na unaonanga walikuacha juu ya hiyo?
Hapana, hakuniacha juu ya hiyo. Mwingine ako shule, unaona saa hii ametoka, ameenda shule, wewe umebaki mtaani. So unaona akikuja ako na maringo. So unaona inabidi, yani mnagombana, unatafuta mwingine. So mimi wale tumedate nao, isipokuwa mmoja alikuwa anasema hivi na hivi, na mwisho nilimalizianga. So mimi sijichukii. Ni hivyo Mungu ameniumba.
Unajielewa venye uko.
Najielewa hivyo niko.
So mi naonanga watu wengi kwa TikTok, watu wanawatusi. Sasa kama ni msichana, lakini ni dem but anakaa boy, naonanga watu wanatusiana sana. Unawezaje ambia wale watu wanatusi watu ma transgender?
Acha nimwambie hivi. Hakuna kitu Mungu kitu anapenda kama hao watu mnatusi au watu mnachukia. Mungu anawapenda sana. So acha nikuambie, hata Mungu akiwa anakupenda, tabu ukitusiwa na mtu hata usimuongeleshe vibaya, muondokee. Enda pale ujiulize amekwambia hivyo juu ya nini. Halafu nyuma nyuma, hata mkipatana na yeye msalimie, mwambie mambo poa. Mwambie mi nimeumbwa hivyo na Mungu na mi siwezi jibadilisha ama niende hospitali. So acha nikwambie, hata ukienda hospitali kutolewa, utaenda utolewe. By the end of the day umepata ugonjwa na hujui ugonjwa pahali ilitoka, utapata kansa. Ukipata kansa, so unaona we umeenda hivyo. So acha nikwambie, hivyo God amekubless. Kaa hivyo. Hivyo God amekubless. Baraka yako omba Mungu atakushukishia, na usijichukie ati juu uko na matiti, ati juu uko na vitu mbili, hapana. Moja ndio inatumika. No, hivyo God amekubless, kaa hivyo.
So kuna yule mtu ni transgender but hajajielewa anataka kukaa wa jinsia gani, unaweza mpea advice gani?
Mi naweza mwambia hivi, kaa ujifikirie. Ujifikirie. Useme si mama yangu amenizaa, baba yangu amenizaa, hawakunitupa. Wamenilea nikafika mpaka hapa. So kaa hivyo hivyo. Na ukiona boy hata mtu anaenda unaambia best yako, by the way, mi unajua niko na vitu mbili. By the way, unajua mi niko hivi. Huyo best yako atakushauri, twende church, twende tuombe Mungu. Tukiomba Mungu, God atatubless. Hiyo uoga itabakia imeisha. Juu hata mi nilikuwa na hiyo uoga ati niko na matiti. Na hiyo matiti ni Mungu hivyo ameiu. Na mi sinanga feelings, mi niko na kitu moja na mi najielewa mi ni Maina. Na sitaitwa Nyambu, mi ni Maina.
Wow. Umeencourage watu wenye wana face discrimination. So nataka ni appreciate Maina kwa kukubali kukuja interview. Si rahisi kuconvince mtu akuje akame out aseme vitu kama hizo. Unaona, mimi kwa channel yangu nilisema tunaweka yote wazi, hakuna kuficha ama tunaweka maneno yenye si yenyewe. So I want to take this opportunity to appreciate Maina kwa kukuja. Mungu akubariki sana. And guys, thank you very much. Na discrimination ya transgender tuache. Hakuna mtu alizaliwa akitaka, yani hakuna mtu alidecide venye anataka azaliwe. Ukiona mtu unaona mtoto ni wa mtu, hata kama ako pale TikTok, si poa kudiscriminate watu. Okay, naelewa kuna listening ya watu iko very tofauti, but me as a parent, because I'm a mother, naelewa ile mambo mtoto anaweza pitia, especially ukikuja uone ni mwanaume lakini anatwerk, ako na haga lakini ako na ndevu na ni mwanaume kabisa lakini anatwerk. Huyo ni transgender. Mi sioni ikiwa haja ya kutusiana. Najua kuna matusi ingine unaona watu wanatusiana mpaka unaona wa huyu ajui anaweza pata mtoto wako hivyo. So mi kulingana na my opinion, si poa kudiscriminate mtu. So leo interview ya leo ilikuwa poa sana. Maina ameencourage watu, najua watu wengi wamekuwa wakisuffer bullying, wanajificha. Come out, talk about it. Na watu wakikubully usiende ati kucommit suicide. Kwanza watu wakikubully ujue you are better than them. Wacha niwapee story. Nikiwa mdogo, hizi vidole zangu, you see, hizi vidole nilikuwa bullied sana nikiwa primary. So nikanyamaza hivi, watu wananiambia we hata ni kiwete, sijui we enda kwa watu disabled. Sasa siku moja tulikuwa tunasimia nyumba ya matope ya my grandfather. Hiyo time kulikuwa na nyumba za matope. So ika happen mi siwezi simia hiyo nyumba. Unaona nikisimia hivi, obviously hii kidole inaenda ikichora.
So ilifika place nikatoka kwa class nikasema mi najuanga niko unique na hakuna mtu anaweza nifikia, kwa sababu mi nilikuwa na make noise na singechapwa. Nikiwekea mwalimu mkono hivi ananiambia embu enda, sitaki kupotea na wewe. So sikuwahi chapwa. So siku moja ikafika place nikasikia I'm very special. Mungu aliniumba na reason. Mavi ya ng'ombe siguzi watu wakisimia nyumba, alafu shule sichapwi. So ile discrimination unapita ni wewe utajua venye utadeal nayo. Mtu akikuonyesha kitu ati anakudiscriminate, wewe muonyesha hiyo kitu hata ikuaffect, kwa sababu once umeonyesha watu inakuaffect ndio wataanza kukubully. Unaonyesha watu hiyo kitu haikuaffect mpaka wananyamaza. Thank you very much guys for your support. I don't take it for granted. See you and bye. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Now share, now comment. Thank you very much. See you on my next video.